Na muungwana ni kukaribisha katika chumba cha tatu, na itakuwa ni episode ya kwanza kwenye Mwenenu Media, sehemu ambayo tutakuwa tunashauriana, tunapeana ushauri juu ya mahusiano na kuzungumza pia mambo yanayohusiana mahusiano ya kimapenzi kwa namna moja au nyingine. So karibu kwenye episode hii ya kwanza ya chumba cha tatu hapa Mwenenu Media. Leo nilitaka tujaribu kutazama kwa pamoja au tuzungumze kipato na mapenzi. Yaani sifa ya kipato na sifa ya mapenzi, au kipato kinavyoweza kuboresha au kuua mapenzi. Na kimsingi kwangu nakwambia ya kwamba hakujawahi kuwa na mahusiano yoyote ya karibu baina ya kipato cha mtu na mapenzi yake. Yaani upendo wa dhati na kipato, hapajawahi kuwa na mahusiano ya moja kwa moja. Lakini kwa sura nyingine, kutokana na maisha ya wanadamu na nyakati zilivyo, unakuta kwamba vitu hivi vimekuja kukaa pamoja na ikaonekana kwamba ni muhimu vyote kwa wakati mmoja kuwepo ili kukiokoa kimoja. That's why pia kuna misemo siku hizi unaweza ukawa unaisikia, labda anatokea kijana anaonyesha au anamwambia mpenzi wake kwa kiasi gani haamini hata kwamba yuko mikononi mwake, na ukamsikia mtu wa upande wa pili akijibu kwamba relax, kwa sababu nimekuwa wako, ila omba usifirisike. Mtu anamwambia kabisa omba usifirisike ili tuendelee kuwa pamoja, ili tuendelee kufurahia haya maisha. Watu wa namna hii si watu ambao tunawaingiza kwenye upendo. Huwa tunawaingiza ni watu ambao walienda sehemu fulani kwa ajili ya kipato. Sasa unaweza ukawa unaiona kwa nini nasema hayana mahusiano moja kwa moja. Yani upo na mtu sio kwa sababu unampenda, upo pale kwa sababu kipato chake kwa namna moja au nyingine kinakufaa wewe na familia yako, au kinakufanya wewe mjini. Dada zetu tunajua unaonekana, hata kaka zetu kuna vibenteni siku hizi. Kwa hiyo unaonekana mjini vile kwenye taswira au sura ile ambayo wewe unataka kuonekana nayo mjini. Kwa hiyo una feel kwamba niko kwenye right place, right hands. Na mara kadhaa ukiwachunguza hawa watu watakuwa na mpango wa pembeni. Mara kadhaa wako na mpango wa pembeni ambao kwa namna moja au nyingine huo mpango wa pembeni ndio unamfanya yeye feel sasa kitu ambacho kinaitwa mapenzi. Sijui unapata hiyo picha nikisema kwamba ni vitu viwili tofauti, lakini nyakati zimeifanya kuwa ni kitu kimoja. Lakini pia tunaposema nyakati zimefanya kuwa kitu kimoja, unapo engage kuwa kwenye mahusiano, mimi naamini kwamba nguvu ya mahusiano inaweza ikazalisha kipato kikubwa sana kama mtakaa kwenye hayo mahusiano yakawa ni ya kweli. Kwa sababu kama nampenda mtu kweli au ananipenda kweli, siku zote huwa nawaza future yangu mimi na yeye baadaye itakuwaje, au wewe utakuwa unawaza future yenu itakuwaje baadaye. Wakati unawaza hayo, akili yako lazima itakuwa inaamka, inawaza kwamba nafanya nini ili kuifikia target hii, nafanya nini huyu awe ni mwandani wangu wa milele, nafanya nini ili asitokee mtu akanipora huyu. Na ukishaweka kwamba asitokee mtu akanipora, ni kwamba unatafuta njia ya kuweka ngao ya ndoa. Na ikishafikia hatua kwamba unataka kuweka ngao hiyo, ni kwamba lazima sasa uangalie vipi unaongeza kipato chako, vipi unagusa uchumi wako. Japo wakati mwingine kinachotukost ni kwamba tunaingia kwenye mahusiano na watu ambao maono tunayoyaona sisi wao hawayaoni. Yani wewe wakati una focus kutengeneza hiyo plan future baadaye, yeye anaweza akawa na focus spending na starehe ya muda huu ambao mko wote. Sijui unaipata hiyo picha. Uko na mtu lakini anawaza kutumia na wewe au kukutumia kwa wakati ambao yuko na wewe, akiwa na hope asije akakupoteza, au hata akikupoteza tayari yeye kutoka kwako wewe amespend kwa kiasi gani, au anataka kuonyesha life yake ilivyobadilika kwenye social networks kwa sababu yuko na wewe, kwa sababu wewe ni fulani unatambulika, au wewe una fedha au una kipato. Kwa hiyo anataka kuonyesha jamii yeye ni nani kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu yuko na yeye. Hapo ndo tunapoyumba. Lakini kama tutasimama na watu ambao tunapenda, na hakuna kitu kizuri kama kuanza from the scratch. Yani amini huyo uliokuwa naye hana kitu, lakini wewe na yeye mnaweza mkajenga hicho kitu unachotamani kiwepo baina yenu. Mshauri, muonyeshe njia, panga naye mipango, na kuna wakati inabidi tushare ili kufanikisha mipango yetu. Sema tu ni kwa sababu Waafrika tuna tabia ya kuishi kwenye maisha ya kukariri. Kwa hiyo wakati mwingine hata binti anasema ni mshauri, ni share naye, alafu kesho na kesho kutwa anaona mwanamke mwingine ananibwaga, au kesho na kesho kutwa anapata mwanaume mwingine ananibwaga. Tuna hiyo kitu.
Kumbe hali ile ya hofu ambayo tunaijenga ndio hali ambayo inapoteza mapenzi kwa watu tuliokuwa nao, kwa sababu for sure hakuna mtu sasa hivi anapenda kupoteza muda na mtu. Yani yuko na wewe tu hata kama anakupenda vipi, lakini haoni dream yake inakuwa, anawaza kuolewa, anawaza aitwe mke wa mtu, lakini haoni, yupo tu na wewe. Afu wewe una think kwamba itakuwa last longer hata miaka 20. Yani umri wako unakwenda na yuko na wewe, anaishi tu na wewe kienyeji hivyo. Hakuna mtu anataka. Na sio kwa mabinti. Kila mtu anataka kwamba kuona uhusiano wake ndani ya muda mfupi unaleta tija kwa namna moja ama nyingine. Tunapeana muda, ndani ya hiyo muda ni kuambia wakati unaanzisha mahusiano, ikiwa ni mwanamke au ni mwanamume, ndani ya muda ambao mmeweka, mwenzako huwa ana kazi moja ya kuchunguza wewe ni mtu sahihi kwake, wewe ni mtu ambaye una plani yoyote kwake. Kuna maximum ya muda wake anajiwekea. Wakati unawaza kuspend naye tu miaka 10, 15, sijui 10, 15, huenda yeye maximum ya time yake ni miaka 2 tu. Na inapoona kwamba ni kinyume na vile anavyodhani, ndio zile mimi mara nyingi huwa naita expectations zake ni tofauti, anaamua kukumwaga. Utasema yule msaliti, yule mbaya, lakini kumbe focus yako anaiona ni tofauti na focus yake. That's why tunasema kwamba kipato na mapenzi ni vitu viwili tofauti, lakini kwa jamii inavyoishi vinajikuta vinaoana, vinaogelea kwenye boat moja, na kuna wakati kimoja kinakuwa juu, hasa hichi kipato. Kwa hiyo jaribu kulimit muda wako unapoanzisha mahusiano, kwamba na fight kwa muda gani. Kama unahisi bado, basi achana nayo. Lakini kama una engage na mtu ambaye una future plan naye, wakati una engage hakikisha kwamba kuna mikakati unaipanga ili huyu mtu asikutoke. Ukishindwa kupanga mikakati, hakuna mwanamke ataendelea kubaki na wewe siku zote, au hakuna mwanaume ataendelea kubaki na wewe siku zote, wakati haoni kama wewe ni wife material, haoni kama wewe ni husband material, haoni mwelekeo wowote kutoka kwako. Kwenye chumba cha tatu leo nitaka tupeane hivyo, na nitaka tuambie kwamba stick unapoanzisha mahusiano, huo una plan na hayo mahusiano, na kama huna plan nayo basi sawa, lakini kama kweli hutaki kumkosa, kama kweli unataka kuwa naye, hakikisha una plan na hayo mahusiano, hakikisha unajenga misingi ya kufikia kwenye hayo malengo kwa namna moja ama nyingine. Kinyume na hivyo, kama bado hujasubscribe Mwenenu Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, tutakuwa tunaishi pamoja. Lakini bado una nafasi ya kushare na sisi nini ungependa tuongee, nini ungependa tukushauri kupitia email address yetu, andika mwenenumedia@gmail.com. Tutumia hapo kwenye mwenenumedia@gmail.com. Tutakuja kupita na kile ambacho tunakitumia na tutajaribu kukifanyia kazi kwa namna moja au nyingine. Lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe mfupi 0625995872. Hiyo ni moja ya namba ambayo unaweza ukaitumia kututumia ujumbe wako mfupi wa kawaida kwenye 0625 995872, au unaweza kutu inbox kupitia kurasa yetu ya Facebook page Mwenenu Media. Tutumie kule message, comment chini kwenye hii pia tutakuja kupita na ile comment yako na tunaweza tukaifanyia kazi tukazungumza na wewe. Asante sana. Chao kwa leo. Tutakutana kwenye episode ya pili kila Jumatatu.